Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa HOMLENDEXTRA wherever you are, kama kawa zile burudani zote na habari zote za burudani tunazikusanya sehemu moja na tunazileta hapa katika akaunti ya YouTube ya HOMLENDEXTRA. Sasa ni zimepita kama wiki moja hivi tokea ambapo jarida la Forbes la kuweza kuachia listi ya wasanii ambao wana mtonyo mwingi sana barani Afrika, usio bana na nini na nini, pakazuka story nyingi sana. Mwanamuziki Diamond Platnumz yuko mbali, haonekani kwenye ile top list ya matajiri ambao wana mtonyo mrefu kupitia mziki wake. Sasa Diamond Platnumz baada ya kukimya kwa muda mrefu amekuja na kuwaonya jarida hilo la Forbes kwamba wasimweke kwenye listi ya wasanii wapuuzi ambao hawana hela, kwani yeye ana mtojo mwingi sana kiasi kwamba wao hawawezi kuzania. Ni kwamba Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika maneno haya, akaandika Forbes, afu akaandika next time at Google me to know what I'm real worth of before putting me on your stupid richest African musician list, ikiwa na maana kwamba Forbes wakati mwingine ingieni mtandaoni kunitafuta kuweza kujua nina thamani kiasi gani kabla hamjaniweka kwenye chati au kwenye listi ya wasanii wenye hela zaidi za kipumbavu. Kwa hiyo ipo katika alama hiyo. Mondi Bin Laden ameonekana kukasirishwa zaidi na hii ikapelekea pengine kuposti mchongo ambao ameweza kukamilisha dili lake nadhani alivyokuwa Afrika Kusini, na ameweza kusign na lebo moja ya muziki ambayo inaitwa Warner Music, ambayo iko worldwide, iko kwenye ipo Apple Music, iko muziki, ipo Warner Music Afrika Kusini. Hii ni lebo ambayo huenda ikamfanya Mondi Bin Laden kuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamesaini mtono mrefu sana na lebo hii hapa ya music. Lakini baada ya kuposti kwamba pengine amewatukana Forbes, wasanii mbalimbali walikuja katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kukomenti, na ni ambao ni verified karibia wote. Babu Tale alikuja komenti, mama yake mwenyewe Aunty Ezekiel, New Worldwide, na zinamfahamu Uncle Shamte, Mose Iyobo, Official Praise, lakini vile Mwaluma, lakini vile vile Don Jazzy. Ndio wengi wamestaajabu kwa sababu katika listi ile iliyopita Mondi alikuwa juu, alikuwa chini kabisa, mbali sana kwa Don Jazzy hata kumsogelea katika ile listi ambayo ilitolewa awali. Lakini sasa ukiona kama hata wale ambao walitajwa kuwa juu ya Mondi alafu wanakubali kwamba Mondi ni baba lao, so unaweza ka ask yourself kwamba inakuwa katika mchongo gani. Kwa hiyo Mondi licha ya kusaini hivyo, lakini Mondi ameonekana kukasirishwa zaidi na kile ambacho Forbes amekifanya, na akiwataka kwamba wawe makini wakati mwingine wanapokuja na takwimu za matajiri, basi hakikisha wana Google ili kutoa listi ambazo zimekaa kiukweli na si za ujanja ujanja. Hii ni HOMLENDEXTRA na hii ni sauti ya Nuru Khan TZ pale Instagram, una enjoy.